Umeumwa, umepigwa na malaria fulani hivi, God forbid.
Yes.
Content inakuwa created vipi?
Unajua changamoto hapo inakuja.
Au wanaweza kubebana kina Dr.
Ndio.
Toyota.
Yes, because wanauza bidhaa. Sisi hapa kwa sababu sisi tumegawana kama vile pasu kwa pasu.
Yes.
Sisi creative, business and administration ni Godfrey. Chakula sijui nini ni mimi. Kwa hiyo kama mimi if I am down, nothing can happen. If Godfrey is down, nothing can, well, kama labda ndio hivyo tunasema tunawajenga watoto. Let's say siku Godfrey is down, mtoto yule ambaye anatusaidia kuset up ata shoot. Siku nyingine miaka anayepika, yes, mimi siku I'm down, labda ndo tunaanza kunoa, tuanze kuweza kuwapa kijiti.
Na yule na yule dogo mwingine anayepika,
Barbara anasema wewe sasa bahati mbaya aupo labda umelazwa, umeumwa, umefanyaje wiki tatu ngapi?
Ameumwa tu.
Content nani? Image yako wewe ndio inayotakiwa, watu ndio wanaitaka, kampuni nani, mtu binafsi anakutaka wewe akuone wewe.
Changamoto. Ni changamoto.
Na umeshalipwa.
Hawezi Godi kesho akageuka kuwa kidiko
Na umeshalipwa. Kuna kazi ya kufanya, kuna content.
kaonekana mbele nyuma ya kamera, content.
Hivi unajua mimi tumewahi kupata changamoto, mtoto wetu alimeza betri.
Oh.
Nakumbuka uliweka ile.
Akabidi afanyiwe surgery emergency. Tuna kazi. Tumeenda hospitali, mtoto unajua mimi najua mtoto anaenda kupigwa kibao kwa mgongoni, anatapika betri. Tumefika tunaambiwa kwanza inabidi apasuliwe na inabidi ale na mrija, inabidi tulale pale.
Betri za remote hizi.
Yeah, no, kama shilingi 100 ile ya tablet sijui ilikuwa
Ndio, kama kwenye saa.
Nikamwambia dada Muhimbili, nikamwambia haiwezekani. Mimi maisha yangu I don't have a housekeeper. Yaani nina kofia kama 800. Maisha yangu mimi hayaniruhusu kulala hapa hata siku tatu dada. Nilichukua mimi mtoto wangu, mimi na Godfrey tumerudi nyumbani na mtoto wetu ana mrija. Tulikaa less than 24 hours. Nikarudi nyumbani nafanya kazi, nalisha mtoto na mpira, napeleka hospitali akachomwa sindano, tulikuwa released against orders. Yaani kuna namna dini inahusika hapa, kuna namna inabidi upige goti usali.
Sana.
Religion is a very big part of it. Vitu vingi tunafanya sisi hujui itakuwaje, let's just try, tufanye hivi. Kwa hiyo sisi hapa I can also say, kwanza ninataka ni add point yako. Mahusiano yenu yalivyo wewe na mwenza wako ita determine hata mahusiano yatakapokuwa kwenye biashara. Kama mna mitafaruko huku kwenye mahusiano yenu personally, biashara yenu haitoboi.
Hamtoboi. Hamtoboi.
Haitoboi kabisa. Lakini kama hivyo like we said, inabidi msali. Sisi tunasali asubuhi. Mimi kwa kweli religion works for me. Mimi sometimes maisha yanakuwa magumu, tukiamka asubuhi mimi na Godfrey tukasali, something will happen. Hata nitupigie mtu simu, something will happen. Kwa hiyo tumejifunza hivyo. Mimi na Godfrey tukiwa hatuelewani, tusiposali siku mbili tatu, mambo hayaendi. Kwa sasa hivi hata kama tumegombana, oya njoo tusali. Tunasali asubuhi and kabla ya kulala lazima tusali.